Sasa yale mapele yale sielewi, kila ninavyojitibia
Mm.
siponi. Siku tu nikaamua ngoja niende nikapime.
Mm.
Nikapima Magomeni hapo hapo hospitali.
Mm.
Kupima ndo nikaambiwa, wewe bwana una tatizo hili na kinga zako zimeshuka ziko 200.
Mm. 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 Ziko 200.
Kwa hiyo kinachotakiwa uanze dawa.
Mm. Mm.
Basi ikabidi nilipokee hilo jambo.
Mm.
Nilivyolipokea ndio nikaanza kunywa hizo dawa.
Mm.
Nikanywa kama mwaka, nikachoka.
Mm. Ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa baada ya 2008, ilikuwa 2009.
Mm. 2009. Mm.
Nikachoka. Kuchoka, kuna mama mmoja huko nani Buza huko, nikasikia anatibu.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema ngoja bora nikanywe hiyo midawa, lakini ili tatizo liishe.
Mm. Mm.
Basi kule
Lakini kwanza ulichoka kwa sababu gani? Ulichoka kwa dawa zinakuumiza? Ulichoka hukupenda tu? Ulichoka nini maana ya kuchoka?
nilichoka dawa kunywa kwa sababu kipindi kile nilichoanzishiwa mwanzo nilikuwa nakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni.
Mm. Mm.
Sasa ile hali ilinichosha.
Alikuchosha kwa kumeza asubuhi na jioni.
Dawa.
Mm.
Sasa nikasikia sikia kuna mtu anatibia.
Mm.
Nikaenda huko mama mmoja.
Mm.
Basi huko nikanywa dawa zile karibu miezi 3.
Mm.
Kila nikienda kupima bado upo.
Mm.
Kila nikienda kupima bado upo.
Mm.
Ikawa sasa na mimi sasa nikaanza kubadilika.
Mm. Mm.
Nikapungua.
Mm.
Nikasema hapa ngoja tu nirudi kule kule hospitali.
Mm.
Yule mama yule kala 1,500,000.
Kala 1,500,000.
1,500,000.
Mm.
Kwa hiyo zile dawa nikaenda nazo karibu mwaka bila mafanikio.
Mm. Mm.
Nikaamua ngoja tu niache niendelee na hospitali.
Mm.
Sasa hospitali nilikuwa naenda kama kawaida, ila wakinipa nikija siri, nikawa naendelea na za yule mama.
Mm.
Kila wakinipa siri. Sasa wakiendelea kunipima, wananiambia mbona wewe dawa hunywi nini?
Mm.
Mbona CD4 hazipandi zinazidi kushuka? Mimi naambia nakunywa. Basi unywe kwa muda vizuri, ndio maana inakuwa hivi.
Mm. Mm.
Basi ikabidi zile dawa za yule mama niache, nirudie tena hizo hospitali.
Mm. Mm.
Basi ndio nikaenda nazo za hospitali miaka yote.
Mm. Tokea 2000 na ngapi baada ya kurudia?
2009.
Na 9.
Ile ilikuwa 2008, 2009, 2010 sasa.
Mm. Na 10 ndo ukarudia tena.
Nikarudia tena. Kwa hiyo ile 2010 ndio mpaka hii siku ndio kuja hapa.
Mm. Mm.
Ile siku nikakuuliza dawa nikaendelee nazo au niache, ukaniambia utaangalia wewe.
Mm.
Ndio nikaamua kuacha.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja kwanza nishikilie dawa hizi nione mwisho wake.
Mm. Mm.
Basi ndio hivyo kwa
Katika hichi kipindi cha na 10 hadi hapa ulipokutana na Msigwa, kitu gani hasa ulijifunza au changamoto ulizopitia na kujifunza?
na kujifunza.
Mm.
Changamoto ninayopitia maradhi.
Maradhi. Maradhi gani?
Kwenye zile CD4 kule wanasema ziko vizuri, dawa ziko vizuri, na mtu akiniangalia na afya tu vizuri, lakini sasa mwili wangu yani ukawa na maradhi kibao.
Mm. Mm. Kibao unamaanisha nini?
Nilipoenda kupima kwenye ile hospitali ninayokuambia ile, baada ya kuwa ninajisikia vibaya, kizunguzungu, moyo unaenda mbio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipoenda kupima
Lakini wakati wanakupa dawa na moyo unaenda mbio na maradhi yako kibao, hospitali husika ili kutatulia tatizo lako kwa kiwango gani?
hospitali hawajanitatulia tatizo. Nikiwaeleza wanasema sisi hapa tunawasaidia na hizi dawa tu.
Mm.
Kwa hiyo kama una tatizo lingine, sijui figo, sijui una vidonda vya tumbo, sijui yani changamoto yoyote tu kupata, sisi hizo hatuhusiki nazo, natakiwa uende hospitali nyingine ukatibiwe.
Mm. Mm. Mm.
Sisi hapa tunadili na hizi dawa tu.
Kutoa tu. Kwa hiyo madhara hatudili nayo,
Madhara yakikupata wewe katibiwe huko kwingine.
inabidi sehemu nyingine. Kwa nini? Kuuliza kwa nini?
Ndio hivyo wanasema, ndio taratibu zetu. Sisi tumeruhusiwa kutibu maradhi hayo, kuwapa hivi vidonge, virusi vilale, uwe tu na afya njema, uendelee na shughuli zako.
Mm.
Kwa hiyo kama una changamoto ya maradhi mengine, Husiki nayo.
Sasa haya yametokana na unameza dawa. Wakati unakutana na hizi changamoto ni kwa sababu ya kumeza dawa. Kwa nini hawahusiki na ndio wanatoa dawa?
Ndio hapo sasa.
Wewe hukuwahi kuuliza kama vipi?
Kuuliza, mimi nilimuuliza yule dokta.
Mm.
Nikamwambia mimi nasumbuliwa na 1, 2, 3, kichwa kwanza kinaniuma kila wakati, sielewi tatizo nini.
Mm. Mm.
Wakanambia labda utakuwa tu na shida zingine, lakini sio hii shida yetu tunayoihudumia sisi.
Mm.
Kwa sababu shida yetu hii tunayohudumia sisi, virusi hapa vimelala.
Mm. Na vilianza kulala mwaka gani? Na
Vilianza kulala vile nilivyorudia kwa mara pili. Vilianza kulala baada ya kupita miaka hii miwili.
baada ya kupita miaka 2. Kwa hiyo vikalala kipindi chote hicho.
Ehe, vikalala. Kwa sababu mbona sisi tukipima hapa uko vizuri, virusi vyako vimelala, viko nomo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizi changamoto zingine natakiwa ujitibie kwenye hospitali za kawaida.
Zingine.
Ehe.
Okay. Ulielewa nini sasa na ufahamu wako ulikupa uhuru gani? Kitu gani?
Mimi ufahamu wangu nilielewa zile dawa zina shida.
Mm.
Kwa sababu kipindi sijaanza kuzinywa zile dawa nilikuwa sina hata tumbo kubwa.
Zina shida. Mm. Mm.
Nilivyoanza kunywa zile dawa ukaja mwili ambao sio mwili wangu, nikanenepa, tumbo kubwa.
Mm. Mm.
Haya, kwa hiyo baadaye ndo hayo maradhi nyemelezi makubwa makubwa tuseme, sio mahoma labda malaria au haya tu mengine.
Mm. Mm. Pole sana.
Asante.
Kwa mtazamo wako unadhani wewe ndio mwenye shida au ni shida hospitali husika? Kutokana na unavyokuhudumia na changamoto unazopitia, ukifanya tafakari yako binafsi, unatizama shida iko wapi? Iko kwako au iko kwa anayekupa dawa?
Shida ipo kwa wanaitoa dawa
Mm.
na shida na mimi mwenyewe naweza kusema kwa sababu kule sijaitwa, nimeenda mwenyewe kutokana na hili janga nimelipata, alafu sijajua yani niende wapi
Mm-hmm.
ili nikalitoe hili janga.
Mm.
Ehe. Na ndio maana nilihangaika kutafuta kwanza hizi tiba.
Mm. Mm.
Maana watu wakawa wanasema bwana, ugonjwa huu unapona lakini sio kwa hospitali.
Mm.
Unapona kwa tiba hizi mbadala.
Mm.
Sasa kumpata mkweli kabisa yani ndio ikawa shida.
Mm. Mm. Ikawa changamoto.
Kwa majuzi tu kati hapa kuingia ingia humu kwenye mtandao na kuona kuingia kwenye mtandao nikasema alhamdulillah, ngoja na mimi niende.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. No. Wao wana shida, lakini nawe upande wako sijaelewa, nawe una shida au kwenda kwao ndo.
Na mimi shida si ndio shida nimeipata. Kuipata shida nilivyoipata.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ikawa
Mimi kuna kitu, target ya swali langu ilikuwa, unajua kuna vitu mimi sielewi. Kuna wakati naweza kuelewa shida iko kwa mgonjwa, kuna wakati naweza kuelewa shida iko kwa daktari. Sasa mgonjwa ndo anaweza akanielekeza, bwana, shida iko sehemu fulani. Huyu ni mtu mzima, nafikiri una miaka 40 na kitu huko mbele, maana yake unajua kizuri na unajua kibaya.
Sawa kabisa. 40 na kitu. Kibaya.
Vipi unakunywa dawa ambayo inakutesa? Vipi daktari anakupa dawa hakupi ufumbuzi wa changamoto zinazokukabili na wewe unaendelea kula dawa? Tatizo ni uelewa wa mtu wa miaka 40 na kadhalika, au tatizo ni la daktari ambaye hatujui miaka yake?
Ndio maana hapa narudia pale pale.
Mm.
Daktari tatizo
Mm.
na sisi naye wagonjwa changamoto.
Changamoto.
Changamoto inakujaje?
Mm-hmm.
Yaani unatamani ili tatizo liishe na unatamani uwe na afya njema.
Mm.
Lakini pale kwenye ukweli ndio ukawa mtu upajui.
Mm. Mm-hmm. Kwa kwenda kule ni kwenda kuhangaika, na kwenda kwingine ni kutafuta namna gani hili huu mzigo utakuvuka ili ubaki kuwa huru zaidi.
Nifanyeje? Ehe, yaani ile yote kuhangaika, ehe, utanivua. Ehe, ubaki kuwa huru, ndo hapo ndio changamoto.
Mm-hmm.
Yaani kwa kweli hamna anayependa kuishi na vile miaka yote.
Mm-hmm. Mm.
Alafu sasa mpaka naweza nikasema bora hata mimi labda sijui damu yangu ilikuwa ina nguvu. Unajua wengine wanakuwa hata kutembea hawatembei. Kule nimeshakutana na wagonjwa kule wanaletwa wamebebwa hivi, yani miguu ipo hivi, yani hawezi hata kusogeza hivi.
Hawati.
Namuuliza nini?
Yani mawasiliano mwisho hapa.
Na bado anakula dawa.
Anaambiwa kunywa dawa kwa wakati. Ganzi hizo zitaisha. Hizo ni changamoto tu kwa sababu huo mwili haujazoea hizo dawa.
Kula kwa Na hujazoea miaka 3 4, hujazoea hizo dawa.
Sasa hiyo sasa ndio wanakuwa labda wakapelekwa sasa hivi. Kwa hiyo kunywa dawa hizo baadaye zitakaa
Wewe sasa changamoto hizo dawa zilikuwa hazijazoea.
Mimi mwanzo sikupata shida yoyote. Mimi vile siku zinavyozidi kwenda ndio changamoto zikaanza kunitokea.
Ndio changamoto zikawa zinazidi.
Yaani kila siku mtu akiniona hivi ananiona na afya njema, lakini nangeingia kwenye mwili wangu nikawa nina maradhi yani kibao.
Changamoto.
Maradhi kibao.
No. Wiki 2 za TR-MSIGWA. Acha baada ya kupata mstari mmoja kuwa haupo, tumepata mmoja, lakini wiki 2 tu hizi siku 14 zina taswira gani kwenye afya?
Wiki mbili tu. Si ndio maana hapa yani sijui hata nikwambie, maana nimejisikia mpaka machozi yananitoka. Najiuliza ndani ya wiki mbili, miaka hii niliyoteseka na kuhangaika sana tu. Yaani nilikuwa natamani kuziachaga muda mrefu, lakini nikawa suluhisho sina.
Una.
Sasa hii leo wiki mbili unatoka mstari mmoja. Yeah. Mwenyezi Mungu akujalie uwe na maisha marefu, wasaidie na wengine.
Mungu anijalie niwe na maisha marefu, niwasaidie na wengine.
Kabisa kabisa.
Mtazamo wako ni upi kwenye hakuna dawa, kwenye kuna dawa?
Mtazamo
Wako kwenye kauli inayosema hakuna dawa, watu ni matapeli tu, na mtazamo wako
kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi mtazamo wangu dawa zipo.
dawa zipo
Ila kufahamu kwamba dawa zipo ndio mtihani.
wapi? Ndio mtihani.
Na hili jukumu uliochukua la kuingia humu kwenye mitandao itawasaidia watu wengi sana sana. Kwa sababu kama mimi hapa nitawaambia, kwa sababu huu ugonjwa kila mtu siri yake, shida hiyo.
Kwa
Sio wa kujitokeza hivi ukajua yule anao yule anao, maana kama unawajua sasa yule yule anao yule anao, unaweza ukaambia jamani, shida hii nendeni sehemu fulani. Lakini wasili, yani mpaka wawe mtu wako wa karibu umjue au kule.
Kule kwenda kuchukulia dawa kule mnapata fursa ya kuzungumza na kujadiliana,
Mnakuwa tu wenyewe. Wao bado wanafanya mambo yao, mnapiga story.
mnapiga Na kuna lawama huwa naambiwa, yani unaweza ukaenda mapema lakini huduma zikachelewa kutoka. Huwa ni kwa sababu gani?
Si basi tu unavyojua madaktari wetu. Yaani mnaweza tena mnaambiwa muwahi, ukichelewa unachambwa, lakini unawahi na huduma saa ndio ikaanza saa 3. Saa hiyo saa 11 mko pale.
Saa 11 uko pale, huduma inakuwa saa 3.
Huduma saa 3 wanaanza.
Na kuchambwa huku kunatokana na sababu ipi daktari anakuchamba?
Ndio hivyo, yaani ukisema kwa mfano mimi na shughuli zangu, wale kwa vile wanachelewa wanaanza kutoa huduma saa 3. Ngoja mimi niendelee na shughuli zangu, nikienda saa 4 niende tu nikatumie masaa mawili matatu nitoke. Ndio hapo sasa.
Utoke.
Yaani hataki yule yeye umkute, na anataka yeye akukute.
Aha. Anataka yeye
Dawa zenyewe mnasaidiwa bure, alafu bado mnaendelea na shughuli. Mnatuona si akili hatuna.
dawa, mnasaidiwa bure, tuona si akili hatuna kwa kuchelewa.
Kwa kuchelewa. Basi ambao kwenye staha zetu unanyamaza, wengine micharuko, msitunyanyase nyinyi wenyewe mnapewa mishahara kwa ajili yetu.
Kwa kuna watu huwa hawavumilii hiyo hali ya
Kabisa. Hawavumilii.
hawavumilii. Wastaarabu wanakaa kimya, wanashukuru Mungu, siku inapita.
Siku inapita.
Waliovurugwa inabidi na wao anajibu.
Anajibu.
Haya, mimi nisikupotezee muda, nashukuru. Kwa hiyo mimi na wewe sasa tutaonana ndani ya miezi 3 Kuanzia leo, kwa hesabu miezi 3, na kuanzia leo utaanza kutumia mara moja tu.
Mitatu kuanzia leo.
Chamentia asubuhi, 49 saa 2, 45 saa 3.
Saa 3.
Ila maji hayakwepeki.
Maji hayakwepeki.
Kwepeki. Maji saa 12, maji saa 12 jioni.
Saa 12 jioni.
Usiyakwepe.
Sawa sawa.
Usiyakwepe kabisa.
Sasa nilikuwa naomba nikitumia kuanzia hiyo saa 1 jioni, saa 2, yaani muda wangu ule wa jioni, wa asubuhi.
Asubuhi.
Asubuhi hapo ndio nina changamoto.
Saa 1, saa 2, saa 3.
Saa 3.
Ni muda unavyopirika pirika mwili inafanya kazi vizuri.
Ile dawa iwe kununua. Sawa sawa.
Na ni vizuri kwa sababu wewe mwenyewe umeishi kwenye changamoto muda mrefu, unazijua changamoto jinsi zilivyo.
Najua.
Kwa hiyo mradi tumeona dalili ya kuondokana na hilo, tena mara moja tu unaweza ukapanga bajeti yako, yani muda wako mzuri.
Sawa sawa. Kwa wiki 2.
Ukaona tu saa 1 unatumia mpaka saa 3 unaingia kwenye utafutaji.
Sawa. Haya, mimi nashukuru.
Haya, kila la heri. Utapita hii tupa tu kwenye dustbin, utapita kwa dada hapo anaweza akampea maelekezo ili tuyajaze kwenye
Kwa hapo inabidi ile dawa nyingine niiongeze.
ile 4A9 ya uji muhimu.
Ile ya uji.